Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz yenye makao yake makuu ya utendaji Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam ilianza hapa nchini Tanzania tangu tarehe 12 Februari mwaka 1973 jijini Dar es Salaam chini ya muasisi wake marehemu mzee wetu Sheikh Abubakari Darweshi, taasisi ambayo hivi sasa kiongozi wake mkuu ni Amiri Umra Sheikh Mzee Abdallah Swalihina. Taasisi hii inajihusisha na uhamasishaji wa dini mijini na vijijini, ndani na nje ya nchi. Hadi mwaka 1992 ilipata usajili rasmi Wizara ya Mambo ya Ndani. Majukumu ya taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na lengo kuu la kuhamasisha dini mijini na vijijini miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu, pia taasisi yetu imekuwa ikijihusisha na uendelezaji wa elimu ya dini na elimu ya mazingira.
Waislamu tumepakwa sifa mbaya, tujitahidi kwa kila hali, na huu ni ujumbe tuondoke nao mahala popote ulipo, kuipinga hiyo sifa ambayo inataka kupakwa Uislamu. Na sifa hiyo si nyingine, ni sifa kwamba eti Uislamu ni dini ya fujo, eti Uislamu ni dini ya vurugu, eti Uislamu ni ugaidi. Uislamu sio ugaidi wala ugaidi sio Uislamu. Kwa hiyo tuondoke na picha hiyo. Kila mtu afanye juhudi binafsi kuisafisha dini hii kwa matope inayopakwa. Tunapakwa matope, na sisi kama ilivyo dini yetu inaitwa Al-Islam, yani dini ya amani. Al-Islam maana yake ni unyenyekevu, amani, salama, kusalimika. Basi tuvae jezi la jina la dini yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man badaa bil kalam kabla salam fala tujibuhu, yoyote yule ukikutana naye akianza kwa maneno matupu kabla ya kutoa salamu, mtu huyo usimjibu. Maana yake nini? Ile assalamu alaikum ina maana kubwa sana. Maana yake unamuhakikishia mwenzako kwamba wewe utapata amani kutoka kwangu.
Ndugu zangu, tunapaswa tushikamane katika umoja, mapenzi na mshikamano. Na bahati nzuri, taasisi ya Fi Sabilillahi Tablighi Markaz wameweka ijtimai hapa katika mkoa wa Mwanza, ikiwa ni sehemu ya katikati ya kanda na vile vile ni jirani kwa ndugu zetu jirani. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanadamu, vile vile wenzangu kwa ujumla, tuko katika mkoa ambao umepata maafa, watu zaidi ya 200 na kitu wamepoteza maisha yao. Sasa katika kuonyesha mapenzi, umoja na mshikamano, hapo nje pana sehemu ya kujitolea damu. Na ukitaka kufikiria juu ya hilo, fikiria jambo moja tu, usimfikirie mwengine. Fikiria maneno haya ninayoyasema, awe ni mke wako, mama watoto wako, ubavu wako, ni mjamzito amepungukiwa na damu, au ni mtoto wako awe amelala pale, anaambiwa huyu ili aweze kutibiwa anapaswa atolewe damu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa wingi tulio nao, kama kila mmoja atatoa kiasi fulani katika damu kwa ajili ya kuunga umoja, mapenzi na mshikamano. Kuna sehemu tunasimama tukiwa kama ni Waislamu, lakini kuna sehemu tunasimama tukiwa ni wanadamu.
Mimi niko hapa sasa naenda mwaka wa 3, lakini taasisi yetu hii nimeisikia, lakini tumepata fursa, Mwenyezi Mungu katubariki muda huu ili tukio la ijtimai kitaifa linafanyikia hapa Mwanza. Sisi kama uongozi wa mkoa na wana Mwanza tunawakaribisha sana, na mimi niwaahidi tutafanya mambo yetu yaliyotuleta na tutakuwa salama mpaka pale tutakapokuwa kwenye safari za kurudi makwetu. Naomba nichukue fursa hii kuipongeza sana jumuiya yetu na taasisi yetu ya Tabligh Markaz Kwa kazi kubwa inayofanya. Risala imesema, lakini wote ni mashahidi. Mimi nilikuwa naijua taasisi, lakini tokea wiki iliyopita katibu mtendaji amekuwa pale ofisini kwetu sana kwa ajili ya matayarisho, ndiko ambako nilifuatilia na kupata taarifa zingine nyingi zaidi ya kazi zinazofanywa na taasisi yetu. Taasisi inafanya kazi kubwa, na kazi nyingi wanazozifanya taasisi hii ni majukumu ya kimsingi ya serikali. Tunapozungumzia elimu, afya, na wamesema kwenye zoezi hili wamehamasisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama watapata fursa wajitolee damu kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo yetu ya matibabu. Haya yote ni majukumu ya serikali, lakini taasisi hii kama tunavyojua, hakuna serikali duniani ambayo kwenye mfumo wake yenyewe inaweza kukidhi kila kitu.